Sisi ni viongozi, sisi ni kielelezo cha jamii tunayoiongoza. Niwaombe kwa wale wachache ambao hawajachanja, tuchanje. Lakini niwaombe pia, tukiwa kwenye mikusanyiko au kwenye makundi, iwe ya kahawa, iwe yoyote ile, maana unajua ukishakuwa kiongozi, kwanza hata maneno yetu ya kuongea lazima tuyalinde. Sisi tusiwe kikwazo cha watu kuchanja. Wakikusikia wananchi unaowaongoza unaongea labda kinyume na chanjo ya Uviko 19, ni dhahiri kwamba sumu yako itasababisha watu wengine wasichanjwe. Kwa tujiepushe sana, lakini sio sisi tu. Ndio maana nimesema kwamba tunao wajumbe, si ndio, wa serikali zetu za mitaa, lakini na upande wa chama najua mnafanya kazi kwa karibu sana, viongozi wetu wa mashina. Yaani kitu cha kwanza tunavyotoka hapa, kwa sababu mimi ninafahamu nyinyi mnafanya kazi kwa karibu sana na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya mashina. Tunaporudi, hayo ndio yawe makundi yenu ya kwanza ya kukutana nao. Tuwaambie kwamba lengo la serikali ni kuhakikisha katika kipindi cha siku 90 ambacho mimi nimesema na Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa anasema tupeana angalau miezi miwili tulifanye hili zoezi kwa ukamilifu wake, kila kiongozi kwa nafasi yake. Kwa tuwashirikishe wale, tuhakikishe tunahamasisha wananchi wetu wote wachanje, ili tuhakikishe kwamba Dar es Salaam yote iko salama. Lakini tuwaombe pia wanapokuwa kwenye mikusanyiko yoyote ile, maana kuna wakati mwingine mtu anaweza akaja tu anakuuliza kitu kama joko, si ndio? Wewe vipi, umechanja? Ah, mimi bwana sijachanja. Tayari hapo umeharibu zoezi. Kwa hata kama utakuwa unahamasisha, sema yule mwenyewe kwanza hajachanja. Tuchanjeni. Na saizi ukichanja unapata certificate yako, utaipata kwenye simu yako, unaweza ukaprinti au hapo hapo, si ndio eh? Yaani kuonyesha kwamba sasa wewe unathamini afya yako, lakini unathamini na afya za wengine. Dar es Salaam oye! Wenyeviti oye! Tujue kwamba tunao wajibu mkubwa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kila wakati. Na leo hii hata kabla sijaingia kwenye mkutano huu nimemsikiliza. Kitu cha kwanza alichoanza nacho ni kuwahimiza wananchi na Watanzania kuchanja. Ni rais anayejali, anayetaka kuona nguvu kazi ya nchi yake au ya Watanzania haipotei kwa namna yoyote ile.
Kwa hiyo leo tumekutana tena kama ombi lenu lilivyokuwa wakati ule tukiwa Mlimani City. Tumekutana kwa maana kwamba hali ya uchanjaji, wananchi ambao wamechanjwa katika mkoa wa Dar es Salaam chanjo ya Uviko, kwa zile dozi chanjo zenye dozi moja, lakini zile zenye dozi mbili, wale ambao wamekamilisha bado hairidhishi kulinganisha na lengo. Tunapaswa kuchanja si chini ya watu milioni 3.8 milioni katika mkoa wa Dar es Salaam. Sasa hivi ninavyozungumza, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumechanja watu 571,712 mpaka taarifa za jana. Kwa hiyo kama una simu hapo unaweza ukafanya calculation hii 571,712 gawanya kwa milioni 3.8 milioni.
Bado tuko chini sana, hatujafika hata 20% ya lengo, na tunataka tuwakinge wana Dar es Salaam, 70% ya wana Dar es Salaam wapate chanjo. Sasa kama tunazungumzia 15%, 16%, bado mtaona gepo ambayo tuko nalo kufikia lengo, na kwamba ukichanja hiyo 70%, angalau 70%, au katazi ukichanja 100%, tutakuwa tumetengeneza kinga kwenye jamii. Kwa hiyo tumekutana, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa mgeni rasmi, tusaidiane tukiamini kwamba serikali za mitaa, mamlaka ya serikali za mitaa, sasa wenye viti na serikali zao za mitaa ni nguzo kubwa sana. Nyie ndio wenye watu. Sisi wengine tukija kule chini tunajifanya wajuaji sana na yale malendekuza mikonga yale tunajidanganya tu. Tusipopitia kwenu tutafeili. Kwa hiyo ndio maana tumewaita ili tusaidiane. Na mimi nishukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba amshamsha ambayo tumeanza kuiona inayofanywa na wenye viti na serikali zao kwa kweli ni kubwa. Naomba mjipongeze. Sisi tunafuatilia video clips ambazo tunaziona wakati mkiwa mnahamasisha, kwa kweli kazi ni kubwa. Sasa tumekutana tuwekeane mikakati ya kuongeza zaidi kasi ya uchanjaji. Kazi ni kubwa kubwa imeanza, lakini tuongeze kasi ya uchanjaji. Bado kiwango hakiridhishi. Tunataka angalau mwishoni mwa mwezi wa sita ikiwezekana tufikie 70%. Kwa hiyo kiti tumekubaliana pia kwamba wenzetu wa halmashauri leo hii tutakuwa na discussion kidogo, majadiliano kuhusiana na malengo. Unajua ukifanya kazi bila malengo ni sawa sana kwamba hauna mwelekeo ambao tayari umeshatengeneza. Kwa hiyo kutakuwa na malengo mahususi kutoka ngazi ya halmashauri yanayoainisha malengo ya wachanjaji wale wote kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea ambao wako ngazi ya mtaa. Tunataka malengo yashuke mpaka ngazi ya mtaa, sio tu kuwa na malengo ya ujumla ya halmashauri. Kwa kila mtaa tutajua malengo yake. Lakini pia tuliwaomba waheshimiwa wenye viti waje na malengo yale ambayo ni physical aid count, wamehesabu wao wenyewe. Baadaye tutalinganisha haya ambayo tunapokea kutoka katika makao makuu ya halmashauri na wenye viti, kwa sababu wanawafahamu watu wao wenyewe, tulinganishe, tutoke na malengo. Sasa ili tufikie 70% lazima tugawanye yale malengo kufikia lini, ili ifikie mwishoni mwa mwezi wa sita inabidi tuchanje watu wangapi kwa siku. Lazima tukubaliane hapa.
Ungana mkono na timu ya afya ya mkoa pamoja na timu za afya za halmashauri kuweza kuja na afua ambazo zitaweza kusaidia kuharakisha kasi ya kupata chanjo au ya kuweza kutoa chanjo mkoani kwetu. Lengo ni kupata Dar es Salaam iliyo salama, isiyo na tishio la Uviko 19. Na hili jamani, si linawezekana? Sasa nyie ndio wenye watu, na hawa watu hamwezi kuwa nao kama hawalindwi. Na ni vizuri tufahamu kwamba kufikia leo hii tayari tunaanza kupata uthibitisho. Mwanzoni yalianza maneno mengi. Tuna watu wengi ambao wamechanja, nikiwemo mimi kwa muda mrefu, na bado sijabadilika kuwa zombi. Jamani, naonekana kama kuna dalili ya kuwa zombi jamani. Tuna kina mama ambao wamechanja na leo hii wamepata mimba, wengine walichanja wakiwa wajawazito na wamejifungua salama. Si ndio jamani? Kwa hiyo ushahidi wa muda, yale maneno yaliyokuwa yanasemwa mwanzoni, sasa hivi tayari tumeanza kupata ushahidi. Nyie wote hapa mmechanja. Kuna watu walikuwa wanasema ukichanja kama we ni mwanamme basi mambo fulani hayakai vizuri. Lakini naamini wote hapa ni mashahidi kwamba hakuna aliyekuja, mimi ni daktari, hakuna aliyekuja kwangu kulalamika kusema kwamba vitu fulani havifanyi kazi. Mambo si yako vizuri jamani? Kwa hiyo zile taharuki zote ambazo watu walikuwa wanazitumia kusema kwamba hii chanjo sio salama, tayari tuna ushahidi wa kutosha kwamba hii chanjo ni salama. Na kwa nini sasa hivi tunajaribu kusisitiza kwamba tulio wengi tuchanje? Ni kwa sababu tunataka tuvunje mnyororo wa maambukizi. Tunajua kwa mfano mashuleni watoto wetu uwezekano wa wao kupata ugonjwa mbaya ni mdogo sana, lakini wao ni wasambazaji wazuri. Anaweza akaenda shuleni akachukua kwa mtoto aliyetoa kwenye familia hii, watoto 10, 20 wakachukua pale wakapeleka kwenye familia zao.
Uwezekano kwamba kwenye familia moja kati ya wale watoto 20 kuna mzee ambaye ana magonjwa nyemelezi ni mkubwa, mmoja akaupata, tukapoteza mzee wetu hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo lengo tunalofanya sasa hivi, hata kama mimi ni kijana naweza nikaona kwamba mimi mbona kama vile niko fiti na chanja, sio tu kwa sababu yangu, lakini kwa sababu nina mama yangu, nina bibi yangu ambaye mimi nina uwezo wa kuuchukua nikampa yeye akafariki. Na hatutaki sisi tuwe vyanzo vya vifo au magonjwa ambayo tunaweza kuyazuia. Kwa hiyo mimi naamini tukishirikiana kwa pamoja tukaweza kuhakikisha kwamba tumefikia coverage ya 70% kwenye mkoa wetu, basi tutakuwa na Dar es Salaam iliyo salama na ambayo itaondokana na hili tishio la ugonjwa wa uviko. Sasa MDH naamini kwa walio wengi wenu sio mgeni. MDH ni shirika la watu wa Dar, ni taasisi yenu. MDH ndio wadau wakubwa kwenye kusapoti huduma za WAVIU. Naamini kwa wale ambao aidha mmeshawahi kutumia hizi huduma au mmeona kwenye mitaa yenu, mmeshaona wafanyakazi wetu wa MDH wakishirikiana kwa karibu sana na wafanyakazi wa halmashauri zetu kuhakikisha kwamba huduma za WAVIU zinawafikia popote. Na sasa hivi hadi kwenye jamii, naamini walio wengi mmeshaona wanazunguka kutafuta watu, kuangalia watu gani wana maambukizi, wahakikishe wamepewa dawa haraka. Kwa hiyo MDH tunapozungumzia Dar es Salaam, sisi ni sehemu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hatuwezi kukaa pembeni wakati jamii yetu iko kwenye hatari ya magonjwa kama haya. Kwa hiyo sisi tunaona hichi tunachokifanya sio kwamba tunasaidia, ni sehemu ya uwajibikaji wetu kama shirika la watu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo Management and Development for Health kwa kushirikiana na mkoa tumeanza na hii swala la uviko, tumeanza tangia mwakani kujaribu kuangalia na kufanya pamoja kuona jinsi gani na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa pamoja na za waganga wakuu wa halmashauri tuna uwezo wa kudhibiti maambukizi na kupata kinga iliyojumuishi ndani ya mkoa wetu. Ndugu mgeni rasmi, tunaishukuru sana serikali yetu jinsi ambavyo imekuwa ikishirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo katika kufanikisha upatikanaji wa chanjo hii bila malipo. Mpaka sasa hivi nchi yetu, kwa sababu ya uongozi thabiti wa jemedali wetu Mama Samia, tumeweza kuhakikishiwa na kuendelea kupatiwa chanjo za kutosha bila kuzinunua. Sasa hivi ukienda ukasema mimi sijisikii kupata Pfizer, kuna Janssen. Utaki Janssen, sijui kuna Sinopharm. Yaani tuna mboga saba kwenye chanjo, si ndio jamani? Unachagua mwenyewe unataka ipi. Kwa hiyo lile kusema kwamba hii chanjo wamesema mimi si nini, chanjo zipo zote, ni wewe kwenda kuchagua ipi unataka na unaipata. Kwa hiyo kwa pamoja tunatarajia kuongeza hii idadi kufikia mwisho wa mwezi Juni, tunataka tuwe tumefikia 70%, na tunaamini kwamba hakuna watu ambao wana uwezo wa kuhakikisha hili linatokea kama wenye viti. Kwa hiyo waheshimiwa, tumekuja hapa tuwakabidhi, hii ni kazi yenu, sio kuwaomba. Nyie ndio wenye watu, nyie ndio mnaongoza huu mkoa. Sasa nyie mkilibeba hili, tunaamini sisi kazi yetu itakuwa tu ni kuhakikisha mazingira yako mazuri ili nyie mlikimbize. Kwa hiyo mimi niko hapa kwa niaba ya MDH kuwaomba wenye viti kwamba hii ajenda ni ajenda yenu na tumeileta kwenu. Tunaamini mkiipokea na mkiibeba hakuna litakaloshindikana ndani ya mikono yenu. Ndugu mgeni rasmi, tunaamini kabisa kwamba hizi mbinu zitatupa fursa ya kuwafikia hao watu tunawahitaji. Na kwa kumaliza tu labda kutoa hizi salamu, nishukuru sana wafadhili wetu. Hizi pesa nyingi tunazipata kutoka PEPFAR na CDC, na vile vile serikali ya Jamhuri ya Muungano imekuwa sehemu kubwa sana kuhakikisha hizi pesa zinapatikana kupitia Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI. Lakini vile vile nishukuru ushirikiano mkubwa ambao tunaupata kutoka kwenye timu ya afya ya mkoa. Dr. Mfaume na timu yake wamekuwa viongozi wa mfano kwa jinsi ambavyo wamepambana, hata pale ambapo mambo mengine yalionekana magumu, wao walisimama. Hata kama ni weekend utampata Dr. Mfaume yupo na mnafanya kazi, na kwa kweli amekuwa ni kiongozi wa mfano kwenye kupambana na hili janga. Kwa hiyo
Tutaweka utaratibu wa ufuatiliaji na tathmini kwamba angalau katika ngazi ya mitaa tuone kila mtaa Unachanja kwa kiwango gani? Na bahati nzuri ni kutaarifu tu mgeni rasmi kwamba tunalo grupu la WhatsApp na viongozi wa wenye viti ngazi ya mkoa, lakini pia na ngazi za wilaya. Na nimeambiwa kwamba waheshimiwa wenye viti wana grupu lao pia la WhatsApp kwa wenye viti wote 564 katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kila wiki tutatengeneza Excel ambayo inaonyesha kila mtaa lengo lilikuwa ni hili, waliochanja ni hawa, ufanisi ukoje kuelekea 70% ya wakazi wa Dar es Salaam na wakazi kwenye mtaa husika. Kwa hiyo itatusaidia kupiga amsha amsha. Lakini kwa namna tunavyokwenda mimi naamini kabisa tutafanya vizuri. Kwa kauli ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kwa waheshimiwa wenye viti, nina imani kubwa kwamba tutaenda vizuri. Kwa hiyo lengo kubwa ni hilo, tumekutana, tuweke mikakati ya pamoja, tuwekeane malengo ya uchanjaji. Mama Samia Suluhu Hassan anataka namba ya Watanzania ambao wamechanja kwa ukamilifu, ambao wamekamilisha dozi ifikie angalau 70%. Kwa hiyo tunataka namba. Pamoja na kwamba tutakuwa na mikutano mingi sana ya uhamasishaji, hiyo nayo ni mizuri kwa sababu lazima tuendelee kutoa elimu. Lakini pia tuhakikishe kwamba wale ambao tumewapa elimu wanachanjwa, hilo ndio kubwa.
Swala hili ni sehemu tu katika majukumu yetu. Wenyeviti wa serikali za mitaa, wajibu wetu mkubwa kushiriki na kuwashirikisha wananchi. Lakini kati ya hayo kubwa kuliko yote ni kuunga mkono juhudi na maelekezo ya serikali kuu. Sisi ndio wajibu wetu. Sasa kuitwa hapa ili tuweze kupokea yale ambayo wataweza kutueleza na yale ambayo walishatueleza, na baada ya hapo tukirudi kwenye mitaa yetu tuingie katika utekelezaji, tuhakikishe ya kwamba wananchi wanapata chanjo ya COVID-19 ili kuepusha maambukizi mapya, lakini pia kuleta ugumu wa matibabu kipindi ambacho mtu atakuwa labda ameambukizwa. Sasa wenye viti sisi tusiwe sehemu ya kukwamisha zoezi. Hakuna sababu ya kufanya hivyo, na ukifanya hivyo maana yake hujui nafasi yako katika hiyo nyanja uliopewa ya uwenyekiti. Wewe wajibu wako kupokea na kuhakikisha kwamba hili nililolipokea linatakiwa lifike kwa wananchi, na linapofika kwa wananchi unalisimamia liweze kutekelezeka kama inavyotakikana.